Kwenye nafasi fulani, ujue umebebeshwa makusudi aidha ya ufalme wa shetani au ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ili kimojawapo kisimame, inategemea ufahamu wako ukoje na nguvu ulionayo ndani yako ya kushinda hayo mapambano ikoje. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule anayepata neema ya kuokoka saa hii anakuwa si mwenzako, anakuwa na hatua ndefu za kiroho, anakuwa na viwango vikubwa vya kumtafuta Mungu, na anakuwa na uhitaji mkubwa wa kuzitafuta silaha za kiroho ili aweze kushinda hiyo vita nyakati za mashindano. Haleluya! Kwa hiyo nimesema cha kwanza ni kusudi. Shetani kwa mfano, katika ibada hizi Mungu anakuwa ameandaa kusudi, anawaza kwenye serikali yake ya mbinguni watu wataingia siku ya Jumapili katika madhabahu takatifu, na katika hiyo madhabahu wako watu wana kiu ndani ya mioyo yao, wanataka kumsikia Yesu akisema juu ya haja za mioyo yao, na wengine wamezunguka huko wamepata shida, anasema nikienda kwenye madhabahu ya Mungu niko salama. Kwa hiyo serikali ya mbingu inakaa, naona yule mama, naona yule binti, naona yule kijana ana uhitaji huu na huu na huu, lakini suluhu ya uhitaji wake ataipata kwenye madhabahu. Kwa hiyo atakapohudhuria ibada tu ameshapokea hitaji la moyo wake. Hilo ni mpango na ni kusudi la Mungu aliye hai. Anataka watu watakapohudhuria ibada wapokee sawasawa na haja za mioyo yao, wapokee sawasawa na kiu walionayo moyoni. Kwa hiyo ili kusudi la kila ufalme liweze kutimia, itategemea watendaji wamekaaje siku hiyo katika uwanja wa vita, watendakazi, mawakala wa kila ufalme wamekaaje siku hiyo? Yaani wale wanaotumika kwenye kusudi la Mungu effectively wamekaaje, na wale waliobeba ajenda ya kiusiku wamekaaje? Sasa ili lengo la Mungu aliye hai liweze kutimia, panahitaji kama ni mawakala waombaji siku hiyo wakae sawasawa kwenye uwanja wao wa vita na wazitambue mbinu ambazo shetani anatumia kuliondoa na kulizuia kusudi la Mungu lisitimie. Kwa hiyo wakati mwingine wana wa Mungu, wana wa nuru, kila mtu anapaswa kujikagua kwamba nitatoa hesabu ya mahali ulipowekwa nafasi. Usiseme tu eti mimi nimeteuliwa kuwa mzee wa kanisa na sikupigiwa kula. Mungu ndiye aliyetaka uwe hapo, na kwa kuwa amekuweka hapo, hajakuacha hivi hivi. Kuna kazi amekupa, na moja ya kazi aliyokupa hapo ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unathibitika kwa watu. Watu wakiingia kwenye madhabahu ya Bwana wanaona Mungu anatembea, wanaona nguvu za Mungu zinapita, wanaona Yesu anawatembelea, wanaona kile walichokisikia wanakiona kwa macho. Wasipokiona tu, utaona kesho wale uliowaona Jumapili hii, Jumapili ijayo hawapo. Wako wapi? Hawaumwi, hawana dharura, ila kuna kitu walidhamiria walipokuja kwenye madhabahu ya Bwana wakipata. Kwa bahati mbaya, watenda kazi wa siku hiyo hawakukaa sawasawa kwenye nafasi zao. Halafu cha Bwana akikutokea, inabaki kusema Yesu umetuacha, umekaa mbali na sisi. Hapana, hajakaa mbali na sisi. Mungu ni roho. Mwambie jirani yako, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Ili atende kazi, ili tuone anadhihirika hapa, ili tuone nguvu zake hapa, Inategemea watu wako tayari kiwango gani cha kutumiwa na Bwana. Kwa hiyo